Karibu kwenye dakika za hekima, Wise Minutes, mahali tunapotafakari mawazo makubwa kutoka katika vitabu mashuhuri duniani ili kupata nguvu ya kuishi maisha yenye kusudi. Langu jina naitwa Gwaba. Naam, Dr. Gwaba. Leo hebu tupitie kitabu kinaitwa Think and Grow Rich. Kimeandikwa na mwandishi huyu anaitwa Napoleon Hill. Kimechapishwa mwaka 1937. Leo tutachota hekima kutoka kwenye kitabu hiki. Mwandishi huyu Napoleon Hill ni mtafiti wa maendeleo binafsi kutoka Marekani. Akiwa kijana alipata nafasi ya kukutana na tajiri mkubwa wa wakati huo aitwaye Andrew Carnegie, aliyempa changamoto kubwa moja. Naam, baada ya kupewa changamoto hizo, Bwana Carnegie akabidi kumpa challenge huyu Napoleon Hill afanye utafiti kwa zaidi ya miaka 20 akioji watu waliofanikiwa sana duniani ili kugundua siri ya mafanikio yao. Napoleon alifanya utafiti huo kwa watu zaidi ya 1000. Hapo alikutana na matajiri, alikutana na wavumbuzi, alikutana na wanasayansi, viongozi, wasanii na watu mashuhuri. Ndipo akaandika kitabu hiki mwaka 1937 ambacho leo nataka tukizungumzie nukuu yake ndogo, nikutie moyo rafiki yangu. Ndiyo, hali iliyomsukuma kuandika kitabu hiki ilikuwa ni kipindi kile cha Great Depression, mdololo mkubwa wa uchumi duniani baada ya vita. Watu wengi walikuwa wamekata tamaa, hawakuwa na kazi, walihitaji tumaini jipya. Ndipo Napoleon alipoamua kuandika kitabu hiki ili kuonyesha watu kwamba mafanikio huanza kwanza kwenye wazo au mawazo ya mtu. Anasema kila kitu ambacho akili ya mwanadamu inaweza kukifikiri na kukiamini anaweza kukipata. Wewe utasukumwa na nguvu ambayo iko ndani yako. Nguvu ambayo iko ndani yako itakusukuma wewe kukifanya au kukipata kile ambacho nguvu imekisukuma. Hii ni kusemaje? Kama nguvu iliyopo ndani yako itazidiwa na nguvu ya nje, maana yake wewe huwezi kupiga hatua tena, utabaki hapo hapo ulipo. Ni sawa na wale wanaotoa mfano wa yai. Yai ili liweze kuzalisha kiumbe kingine, mfano na yai la kuku au yai la ndege yoyote kama bata na kadhalika, ili kifaranga kiweze kutokeza, basi nguvu yake ya ndani ya yai inapokuwa kubwa kuzidi nguvu ya nje, maana yake kuna uhai. Lakini nguvu ya nje ikiwa kubwa kuliko nguvu ya ndani, maana yake hapo uhai wa hili yai alitaendelea tena kutoka kwenye yai kuwa kifaranga na baadaye kuwa kuku au kuwa bata. Hii ni kusemaje? Hebu hakikisha ndani yako unakuwa na maono, ndani yako unakuwa na energy, nguvu inayosukuma maono yako yaweze kutokeza kwa nje, tuyaone. Ikizidiwa hiyo nguvu na nguvu ya nje, hofu, mashaka, maneno, usuda, kutokuweza kunakuwa ni kukubwa zaidi. Hii ina maana kwamba mafanikio mengi huanza kama wazo ndani ya akili kabla hayajawa halisi. Mahali pa kuanzia mafanikio yote ni hamu kali, uchu, shauku, msukumo wa ndani. Si ndoto tu, maana ndoto wanaota watoto, lakini lazima uwe na maono.
Ndiyo tena yanayotamanisha. Naam, maono ambayo wewe mwenyewe yatakugaragaza, maono ambayo wewe mwenyewe yatakunyima usingizi, yatakupa hofu kwamba inawezekanaje. Naam, maono hayo ambayo yatakufanya uwaze, uwahe, utamani kuyafanikisha. Ndiyo mawazo hayo. Kupitia hayo basi unaweza ukatokeza. Tofauti na hapo, bali hamu inayowaka ndani ya moyo ikinyamaza, basi huyo mtu hawezi kufikia mafanikio yake tena. Napoleon anaongeza neno hili la muhimu katika kitabu chake hiki, anasema watu wengi hushindwa si kwa sababu hawana uwezo, bali kwa sababu wanakata tamaa karibu sana na ushindi. Hii ni kusemaje? Mafanikio yako yanajengwa na tabia ya kurudia. Utafanya leo, utakosea, utaanguka. Hata mtoto aliyeweza kutembea manake alianguka mara kadhaa. Usiogope kushindwa. Siku zote lazima tufanye marudio ya kile kitu ambacho tunatamani kukifanya. Ndiyo maana mtoto atatembea, atasimama dede, ataanguka wa, lakini achoki, atalia, ataumia, lakini achoki tena, anasimama dede tena. Huyo jamani anatembea. Naam, na atakimbia. Maana yake ni nini? Unapofanya marudio ya jambo lako mara kwa mara, unalithibitishia ubongo wako kwamba unakusudia kweli kulifanya. Usiogope. Ukiwa na kusudi, mawazo yako yanaweza kufanikiwa. Think and glow rich. Usiache kufikiri. Usiache kufikiri, kupitia kufikiri, kupitia mawazo. Na mawazo kuntu. Mawazo yenye uketo. Ndiyo mawazo yanayoleta fikra tunduizi. Hayo mawazo ndiyo yanayohitajika, na kupitia mawazo ndiyo utafanikiwa. Naam, utatokeza. Usikate tamaa, maana unapoona unakaribia kukata tamaa, ujue unakaribiana sana na ushindi wako. Kwa hiyo unahitaji hivyo vitu vizingatie. Kwa hiyo ukiangalia historia ya watu waliofanikiwa duniani, utaona kitu kimoja kinachofanana. Wote wana maono, wote wana imani katika wazo hilo. Imani inayozungumzia hapa ni kuliamini wazo lako. Mtu asikutoe kwenye lengo lako. Ndiyo, lazima uwe na consistency, lazima uwe na uvumilivu wa kuendelea hata walipokutana na kushindwa, wao waliendelea. Nawe usiogope. Mara nyingi watu huacha safari yao ya mafanikio wakati ushindi uko karibu. Na kuombea usiwe wewe. Tukutane tena wakati mwingine. Naitwa Gwaba. Naam, Dr. Gwaba. Bye bye.
Yeye atabaki kuwa Mungu, yeye atabaki kuwa Mungu kuliko maumivu yangu, maumivu yangu, zaidi ya machozi na huzuni, zaidi ya machozi, juu ya mawimbi ya maisha. Yeye atabaki kuwa Mungu, hakuna litakalomtikisa. Mwamba wa milele, mwamba wa milele.